E bwana, watu wameibuka na ushauri mbalimbali kwa Zuchu. Ushauri mbalimbali wametia neno juu ya hiki ambacho Zuchu bwana kakiandika kwamba yeye na Diamond Platnumz ndio basi tena, na nimetoka kuletea watu wanadai kwamba sababu ya Zuchu kuandika hivi ni Aaliyah, kutokana na Aaliyah nafasi ambayo alipewa jana kwenye shughuli ya Mama Dangote, kwamba yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa ile shughuli, lakini yeye pekee ndo mwanamke ambaye inasemekana yuko na Diamond Platnumz ambaye alikuwa pale na sio Zuchu. Na Aaliyah bwana aliitwa na akatoa milioni 1, Zuchu hakuwepo pale, na Diamond Platnumz alitumia maneno ya mahaba kweli kweli kumuita Aaliyah mbele, anamwambia Aaliyah, "Ali njoo, mama akasema una zawadi yake, Ali njoo, umependeza kweli kweli, Ali njoo, wewe ni mtangazaji sijui wa Wasafi Media, Ali njoo, na we najua sio mtu wa keshi, we ni mtu wa kuskani," maneno fulani hivi ya mahaba na nini. Diamond alijimaliza kweli kweli. So watu wanasema moja kati ya vitu ambavyo huenda kuna vingine, lakini mojawapo ni Aaliyah kupewa nafasi kubwa kwenye shughuli ya Mama Dangote, lakini pia mahaba ambayo Diamond Platnumz alitumia au alionyesha alipokuwa anamuita Aaliyah mbele kutoa zawadi. Sasa kuna shabiki hapa anaitwa Misirin, yeye bwana pia ametia neno kwenye huu ujumbe wa Zuchu ambao kauandika kwamba yeye na aliyekuwa mwenzake Diamond Platnumz kwa sasa wako separated na wanashughulikia mambo ya divorce, talaka. Anasema anatangaza hilo akiwa na moyo mzito kweli kweli. Kwa miaka 6 wamekuwa pamoja, lakini finally ameamua kujichagua mwenyewe na kumtakia aliyekuwa mwenzake Nasibu Abdul Juma na familia yake kila la heri. Anasema kwake yeye kwa muda huu ni anautumia kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zake, riziki maisha. Anasema alhamdulillah, tulijaribu lakini Allah na mipango yake na sina budi kuikubali, na ndo binadamu na ndo maisha. Sasa Miserini bwana yeye akaandika kwamba barua ya wazi ya Zuchu, nikiwa kama mwanamke mwenzake ambaye nampenda na namtakia kila lililo jema kwenye maisha yake. Kwanza kabisa anatakiwa kujua ya kwamba ameolewa na mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani, kila mwanamke anamtamani, kila mwanamke anatamani hata alale tu na Diamond Platnumz usiku mmoja tu. Ukiangalia lile tukio la jana, kila dada wa mjini alikuwa jana tageti yake ni Diamond. Kwa hiyo nafasi alionayo ni kubwa kuliko wanawake wote aliyowahi kuwa nao Diamond. Ushauri wangu, hakuna kumwacha Diamond. Wakati mwingine sio makosa yake, ni wanawake wenyewe wanashobo tu na Diamond. Kingine kuhusu familia ya Diamond Platnumz, wala asijali sana, watakuja kumpenda wa wenyewe huko mbeleni as long as yeye na Diamond Platnumz wanaelewana, wanarudi kwamba as long as yeye na Diamond Platnumz wanaelewana. Narudia tena, wanawake wa mjini, acheni shobo dundo na mume wa mtu, acheni shobo dundo na mume wa mtu. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba kumng'ang'ania mwanaume asokuheshimu, Diamond Platnumz hawezi kumheshimu Zuchu bwana. Kama jana birthday ya mama yake, lakini ma ex wa Diamond Platnumz walikuwepo pale kibao, wamealikwa. Mimi nimefurahi maamuzi alochukua Zuchu, yuko sahihi kabisa. Kama atakuwa na msimamo wa kutorudiana naye tena, focus tu na kazi zake, atapata mwingine mwenye heri naye. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba anasema mimi naona tatizo sio wanawake wengine, tatizo ni Aaliyah. Mimi naona tatizo sio wanawake wengine, tatizo ni Aaliyah. Sasa kwamba wapi, mbona Jux wanawake wanampenda sana, lakini anamheshimu mke wake kuliko maelezo. Huyu anasema kwamba huyo naye hebu atupishe. Anasema kwamba anasema hawa waliokuwa nao mbona waliondoka, kwani hamjui Diamond Platnumz na kila mwanamke anamtaka. Anasema kwamba kila mwanamke anamtaka GSM bwana, kwamba kila mwanamke anamtaka GSM, bwana acha kumpanga. Huyu akaja akasema kwamba wanajua kufosi mambo, angeangalia walioachwa anawazidi nini, alafu angetulia dawa azimtulizi mwanaume, ingekuwa hivyo michepuko ingekuwa hakuna. Nani hamjui mganga? So huyu hapa anaamini kwamba huenda Zuchu bwana alitumia madawa kumtuliza Simba. Huyu akaza kwamba kila mwanamke Anasema labda ungesema wanawake wengi, lakini sio wote wanamtaka Diamond. Kwa sababu kwamba ila hata kama wanashobo inabidi ajiwekee mipaka bwana. Diamond amezidi, hana mipaka kabisa, hana mipaka kabisa. Mbona Alikiba na mipaka? Uliwahi ona Alikiba na ujinga ujinga kama wa Diamond Platnumz? Dada omba aisikukute. Mimi namuelewa Zuchu sababu nilipitia hiyo situation. Mwanaume hana mipaka. Ila Zuchu kumwacha Diamond Platnumz uongo bwana. Anasema akinywa maji pressure kwamba akinywa maji pressure ikaisha kwisha habari yake. Hiyo pressure tu na kumtetemesha bwana. Sasa kwa mimi katika hao wanawake wote wanaomtamani Diamond Platnumz naombeni mnitoe. Huyu akaja akasema kwamba omba Mungu sana akupe mwanaume mwenye huruma na wewe. Mwanaume akishakuwa na huruma na wewe hata uwe mshenzi vipi. Kwamba hata awe mshenzi vipi atahakikisha hakuumizi. Ila kwa Nasibu anasema hilo halipo. Kuna muda tusimlaumu tu yule kijana, ila kuna aina ya malezi inabidi tuwalee watoto wetu kwa kiume ili kuja kulinda heshima ya mwanamke. Huyu anasema kingine, mwanaume Kiislamu hapaswi kuongea vile mbele ya hadhara ya watu na ameoa eti mali zake zote ni za mama yake, kwani pale waliopo hawana. Anasema mpaka leo hawajachuma wote kozi. Dini inasema pale mkishaingia kwenye ndoa basi kila mnarofanya ni mali zenu wewe na mkeo na watoto. Ukisema mali za mama yako ni makosa makubwa sana. Huyu akaja akasema kwamba we Zuchu amewaachia kwani Mwambino ni nani? Anasema ndio ampangie akiwa kwamba kwani Mwambino ni nani ndo ampiganie akiwa hana furaha wakati wote. Amani na afya yake ni muhimu zaidi kuliko Mwambino. Anasema amewaachia wanaomtaka. Pia Mwambino alistahiki kuelewa yupo kwenye ndoa. Huyu akaja akasema kuna watu ambao hawawezani kwenye ndoa. Sasa acheni mtoto wa watu ajiamlie yeye mwenyewe. Anasema kuwa na Diamond Platnumz inahitaji moyo wa chuma.